Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawakaribisha wote ambao wanatuona katika runinga yetu ya Give Hope TV.
Yes.
Wale pia ambao wanatuona kwa social media, karibu sana. Hii ni kanisa ya Synagogue of Hope Church. Tuko hapa Kasarani.
Yes.
Hapa Kasarani kwa Dio, karibu sana. This is our first service. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaendelea vizuri.
Yes.
Tunaendelea kubarikiwa.
Amen.
Tunaendelea kumwamini Mungu.
Yes.
Atikuwa huu ni mwaka wetu wa urejesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is what I believe in my heart.
Yes.
And that is what I'm fighting for.
Amen.
Kama kuna pahali ambapo hujaona urejesho katika maisha yako, ni lazima ung'ang'ane.
Amen.
Ni lazima uendelee kuomba.
Yes.
Ni lazima uendelee kuamini. Kwa sababu the agent or the enemy that is holding your blessings, they are not ready to release your blessings without a fight.
Amen. Yes.
Shetani hataachilia vitu zako ama baraka zako bila vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. So we have to fight the enemy.
Yes.
And so that is why David was told to pursue.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. He was in a warfare.
Amen. Yes.
Hakuambiwa na Mungu pursue them. Ama hakuambiwa ngojea utawashinda. Aliambiwa enda katika vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo na sisi pia ni lazima tuingie katika vita.
Yes.
Vita ya imani.
Amen.
Kupigana na wale ambao wamekatalia baraka zetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku hii ya leo nataka tuangalie mambo tofauti ambayo yanaweza kutuma mtu akose kubarikiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why we should always understand how we can pursue greatness.
Yes. Amen.
Unajua yule mtu mwenye ataenda Mombasa ni yule mwenye anajua ruti ya Mombasa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu mwenye ataenda Kisumu ni yule mwenye anajua ruti ya Kisumu, ama mwenye atauliza.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hauwezi kuanza kutembea ati unaenda Mombasa hata hujui Mombasa ni direction gani.
Yes. Mm.
Utaweza kutembea lakini utembee mbali sana kabla uweze kufika Mombasa.
Yes. Yes.
So the best route ni kujua ile njia ambayo inaenda Mombasa. And that is why there are road signs all over.
Amen. Yes.
Kuna signs za barabara. Kuna vibao ambazo zinasema wapi unaelekea.
Yes. Mm.
Na hata hizo vibao huwa zimeandikwa umebakisha kilomita ngapi ufike Mombasa.
Amen.
Kama umebakisha 100 unakuta imewekwa 100.
Yes.
Kama ni 200 unakuta imeandikwa 200.
Yes.
Kwa hivyo ukienda Mombasa huwa unajua the distance. Na hata ukiangalia kulingana na your speed unaweza kucalculate ujue utafika pale lini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati ambapo tunakuja kubarikiwa ama tunataka kuingia katika viti za baraka na viti za neema, hii mambo sio kubahatisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kubahatisha, tunabahatisha. Kuna principles ambazo tunafuata ili tuweze kufika mahali ambapo tunafaa kuingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And one of the principles is to understand how to go through the process.
Yes.
Na katika process yenyewe there is endurance, kuvumilia.
Yes. Amen.
Watu wengi wanashindwa kuvumilia.
Mm. Yes.
Endurance ni kusema saa zingine you endure although the atmosphere is not so good.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But you endure anyway kwa sababu you know where you are heading.
Mm. Amen.
Kwa hivyo kuna mambo mengi kama Mkristo unafaa kujitenganisha nayo ama unafaa kufanya kwa sababu unajua pahali ambapo unaenda.
Yes. Amen.
So a Christian sio mtu wa kuishi vile anataka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio mtu wa kuishi vile dunia inataka.
Yes.
You know there is a lifestyle ambayo watu wa dunia wanaishi.
Yes. Yes.
Kwa sababu mtu anaishi kulingana na vile anapenda.
Yes.
Lakini wewe Mkristo mwenye unajua pahali ambapo unaenda, hauishi kama dunia, unaishi kulingana na neno la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hilo neno ndilo linaleta majibu.
Yes. Amen.
And so there is a formation ambayo tunafuata kwa sababu kuna pahali ambapo tunaenda.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And one of the things that we should always do as Christians is to know how to endure the process to greatness.
Yes. Amen.
Kujua kuvumilia mpaka tufike mahali ambapo tunafaa kufika.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To endure the process ni kwa sababu kuna wengine ambao walishindwa.
Yes.
Tumekuwa hapa na some prayer sometimes, na unasikia shida mingi ambazo zinasimama mbele ya watu.
Sio kwa sababu hawa watu hawawezi kuwa na ushindi, ni kwa sababu they do not endure.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They do not endure.
Yes.
Kuna watu ambao wanaingia kwa relationship kwa sababu they think that because I am single.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, like for me, because I'm married, if I engage myself in a relationship, ni lazima niwe ninajua chenye ninafanya, kwa sababu siwezi kuingia kwa relationship kwa bahati mbaya.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Unajua hivyo?
Yes.
Hauwezi kujikuta kwa relationship kwa bahati mbaya, na tayari unajua umeolewa, tayari unajua umeoa.
Yes. Mm.
Kwa hivyo yule mtu mwenye anaweza kuingia kwa relationship ni yule mwenye amepanga kuingia katika relationship.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so it is a little difficult for someone that is married kuingia kwa any relationship unless you know what you want to do against your marriage, ama unless you are being led by the flesh man, the man of the flesh.
Yes. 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 Yes.
Na pia Mkristo kuingia katika relationship na umeoa ni kusema umetoka katika njia za Bwana, ume backslide.
Yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo usituambie ati kubackslide ni kukosa kuambia mtu Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kubackslide, pastor, sio kuambia watu, sio kukosa kuambia, sio kuambia watu ama kukosa kusema Bwana asifiwe.
Yes. Yes.
Kuna watu ambao wanasema Bwana asifiwe, lakini wali backslide last year mwezi wa 6.
Yes. Mm-hmm.
Kwa sababu siku hiyo ndio alikutana na huyo mtu na wakaanza relationship.
Yes. Yes.
Na hiyo relationship imeenda viwango tofauti.
Yes.
Na bado huyo mtu anasimama mbele yetu anatuambia Bwana asifiwe.
Mm.
Backsliding sio kurudi nyuma ati kusema mimi sijaokoka ni kurudi kwa pombe, hapana.
Yes.
Ni kukosa kufuata misingi ya neno la Mungu.
Yes.
Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wali backslide zamani, but anyway they are in the church.
Mm. Yes.
Wako katika praise team, wako katika choir, wako katika ministry tofauti. Wengine wameshika microphone, ni mabishop.
Mm.
Lakini they are backslidden bishops.
Yes.
Kwa sababu backsliding spirit iliingia ndani yao.
Yes.
Spirit ya kuwarudisha kwa dunia, mambo ya dunia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu hawana nguvu za kuweza kuvumilia.
Yes.
And so anyone ambaye hana nguvu za kuweza kuvumilia, wakati ambapo kuna taji ambayo unafaa kupata, hauwezi kuipata.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika Biblia tumepewa juu ya wale ambao ni wanaitwa soldiers, na tukapewa juu ya wengine ambao wanaitwa wakimbiaji, wale ambao wanakimbia.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa wale watu ambao wanakimbia huanga na one aim, kushinda hiyo trophy.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kukimbia sio kukimbia tu.
Yes.
Kukimbia sio kuonekana huko katika uwanja.
Yes.
Kukimbia ni kushinda.
Amen.
Na unashinda hiyo zawadi.
Amen.
Unakuja namba 1, unashinda gold. Mwingine anakuja namba 2 na namba 3, wanashinda medals.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo hawa tukihesabiwa wale watu ambao wote walikimbia, hatuwezi kushinda tukihesabiwa mpaka mwenye alikuja last.
Mm-mm.
Tunahesabiwa mwenye alikuja number 1 and number 2 and number 3.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ili washinde kuna mambo ambayo walifanya.
Yes.
Hawakuamka hivi akaenda marathon. Alikuwa anaamka saa 10 ya usiku, anazunguka mpaka Kitengela na anarudi.
Yes. Mm.
Na sisi tukimkuta na magari yetu tukiwa kwa matatu tunafikiria huyu mtu anapenda exercise. Sio exercise anapenda, ni kwa sababu kuna pahali ambapo wanaona.
Yes. Amen.
And so you see through your spiritual eyes, not you through your physical eyes.
Yes.
Mambo mengi sana, so that you can be able to endure. Huwa unaona na macho ya moyo, sio macho ya mwili.
Yes. Amen.
Kwa hivyo watu wengine wakitumia macho ya mwili kuona mambo, wewe unatumia macho ya moyo.
Yes.
Na hii endurance ndiyo inatuma Wakristo wengi, wakati ambapo tunasema utabarikiwa, wanakuta hawabarikiwi.
Yes.
Kwa sababu the devil is always roaming around.
Yes.
Tunaambiwa the devil is like a roaring lion.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha John 10:10 inasema hivyo, ambaye kazi yake ni tatu.
Is a thief.
Akikukamata hivi ni kukuharibu, kuua na kuiba.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kama wewe hautafika pale to recover, ni kwa sababu along the way kuna mambo ambayo haukuweza kutimiza sheria za Mungu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, when you are walking with God, our God is holy.
Yes. Yes.
And holiness is the thing ambayo huwa Mungu anatumia kupima the rewards that he is going to put along your way.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Holiness.
Yes.
Na kwa hivyo when you compromise your faith, kuna mambo mengi ukiwa Mkristo hautawahi kuyapata when you are compromised.
Yes.
Na sasa nikasema sometimes watu ambao wako single because you are not married, unafikiria because you are not married unaweza kuwa unatafuta tafuta tu so that you know you can never know who is going to be the best husband or the best wife.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Ni lazima ukae unaangalia.
Unaangalia. Mm.
Lakini watu wengine badala ya kuangalia wanaonja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wanaonja onja, wanaonja huku, wanaonja huku, wanaonja huku.
Yes. Mm. Mm.
Mwaka mmoja ukiisha, ameonja mara 7 mara 8 na bado ni Mkristo.
Yes. Mm. Yes, test drive. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaonja mara 7 na mara 8 na bado ni Mkristo, na bado anasema Mungu asifiwe, tunaenda mbinguni, lakini anajicomfort ati I am along the way ya kutafuta Bwana, ya kutafuta bibi, ndio ninaonja onja kila pahali.
Mm. Yes. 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 Mm. Yes.
Unaonja huyu, unafikiria huyu sio mzuri kwa sababu siku ya tatu alinifukuza, siku ya mbili aliongesha, niliona huyu ni mgumu na pesa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unakuwa judge, una judge kila mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa hata intentions yako sio marriage.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kuonja onja.
Amen. Testing.
Lakini sasa hiyo kuonja onja yako inashika baraka zako.
Mm. Yes.
Kwa sababu hiyo ni sign ya kuwa you cannot endure pain.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshawahi kwenda kwa gym? Pastor, nini wathie gym?
Yes. Yes.
Hii mwili yako haikai kwenda gym. Gym huwa unainua chuma ambayo inakuumiza, lakini kwa sababu unataka muscles unainua.
Yes.
Na unainua tena na tena na tena. Na wacha nikuambie, the first day ukienda gym, wale ambao hawajai kuenda gym, the following day ama the third day, mikono huwa haifunguki yote, huwa inakaa hivi.
Yes.
Hata mtoto hawezi kushika kwa sababu ya muscles ziko na uchungu.
Yes. Yes.
Lakini you have to feel so much pain so that you can gain the muscles that you want.
Amen.
Because the muscles is the reward of pain that you endure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muscles.
Mm.
Ukiona mtu amejenga hivi, sio kusema ati huwa anaamuka, huwa analala, anaamuka akiwa na muscles. Ni kwa sababu anakula vizuri, anainua chuma mpaka anakuwa na hizo muscles.
Yes. Mm.
Ukiona mtu anakimbia ni kwa sababu kuna pahali ambapo anafanyia mazoezi.
Yes. Amen.
Na kwa hivyo ukiona watu wengine ambao ni Wakristo ambao wamebarikiwa, kuna mazoezi ambayo wamefanya ya kiroho.
Yes.
Na along the way kuna wengi ambao walishindwa kuvumilia.
Amen. Yes. Amen.
Endurance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio kuna watu wengine hata endurance kwa upande wa pesa.
Yes.
Kwa sababu kuna watu ambao wanaona kwa sababu sina mtu wa kunisaidia, ninahitaji kutafuta watu wawili ama mmoja at least awe akinisaidia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu unasema huyo mtu mko courtship.
Mm.
Lakini mko courtship na mnalalanga room moja kama dada na brother mwaka moja, mpaka after some time unatuletea hapa mtoto tubariki, na hatukuwahi kufanya harusi.
Mm. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta yale mambo ndiyo milango ambayo tunafungua ya shetani kuweza kukamata baraka zetu.
Yes.
There is a lady that siku moja tulikuwa tunamfanya deliverance hapa. Huyu lady, kulingana na deliverance ambayo tulikuwa tunamfanya na vile zile mapepo zilikuwa zinaongea, zilikuwa zinasema huyu anaweza kuolewa na ni mtu mzuri sana na ni tajiri mkubwa sana katika ulimwengu wa roho, lakini mapepo ambayo inamtumia hawezi kuolewa kwa sababu every time ako na affairs katika maisha yake.
Yes.
Sasa hujui ni affairs ngapi, pengine ana drop hii anaanza ingine, lakini kumbe zile affairs anafikiria anafanya mzuri katika ulimwengu wake, ndio zinaiba zina, you know the devil gives you one thing, alafu kwa upande mwingine anaiba kila kitu ambacho kinakuhusu.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wherever you engage in a relationship, mambo ya kubarikiwa usahau kama wewe ni Mkristo. Na kama utabarikiwa, siku moja ni lazima shetani atakujia vitu zake. There is a payday.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati ambapo tunaamini katika ulimwengu wa roho, huwa tunaamini katika ulinzi wa Mungu ambao ni supernatural. Tukiangalia kama maisha ya mtu kama Job, Ayubu, tunakuta ni wakati mwingi ambaye shetani alijaribu kuja kuingilia mali ya Ayubu. Lakini alipokuja kuangalia kuna milango katika ulimwengu wa roho. Huyu Ayubu alifaa kufungua ili shetani apate access. Lakini every time he came there was no access door. Kwa sababu Ayubu tunaambiwa alikuwa mtu mwenye alikuwa anaamini Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Ayubu chapter 1.
Yes.
He was a very serious man when it comes in the things of God.
Yes.
He was very holy. Na alikuwa anatoa sacrifice mpaka juu ya watoto wake baada ya kufanya sherehe zao after their birthday, ili in case kuna mtoto alilaani Mungu even in their hearts, Ayubu alikuwa anatubu hiyo makosa.
Yes. Mm. Yes. Yes. Amen.
Saa zingine unatubu hata dhambi, wacha zile unajua. Huyu alikuwa anatubu hata zile hajui, hata sio zake, anatubu dhambi za watoto wake.
Yes.
Bwana Yesu, unakuta sasa huyu ni mtu mwenye alikuwa anajizuia sana kutenda dhambi.
Yes.
Na sasa unakuta he was the greatest man in the land of Uz.
Amen.
Inasema nini?
Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ayubu.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Kuepukana na uovu. Usisome tena.
Amen.
Wacha tutulie hapo. Kuepukana na uovu.
Amen.
Na kwa hivyo wherever you are seeking for the blessings of God from the altar, ni lazima there is a channel that you need to follow, the channel of holiness.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so endurance when you become a Christian is a must.
Yes.
We do not compromise.
Yes.
When it comes to the things of God, hatu compromise.
Mm. Yes.
Na kwa hivyo hizo dhambi kidogo kidogo ndio huwa zinapatia shetani kamlango kakuweza kushika baraka zako.
Yes.
Huyu msichana mapepo ilisema hawezi kutajirika na hawezi kuolewa kwa sababu ndoa yake inafungwa na hizo relationship ako nazo.
Yes.
Na the demon was very straight. Ilisema kama ataachana na hizi relationships every time ataolewa. Kumbe wewe unafikiria uko katika raha zako, na kumbe shetani amekukamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you know, wakati ambapo unatumiwa pesa, kama tuseme, let me give an example of a woman ambaye saa hizi umevaa nywele.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo nywele ni ya mtu.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You never worked for that hair.
Yes. Mm.
You never worked for it. Ni mtu alituma pesa, ukaenda ukavaliwa nywele.
Yes. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaenda salon, hata ni yeye alilipa.
Yes. Mm.
Na in return there are some agreement.
Yes.
Kuna ma compromise ambazo huwa zinaingia ili hiyo nywele irest wapi na iwe every time inakuwa renewed.
Mm. Mm. Hapo. Yes.
So when you are walking along the way, unajua nywele is crown.
Mm.
Shetani anaona uko na crown yake kwa kichwa chako, kwa sababu ni vitu zake.
Yes. Mm. Yes.
Akiambiwa akuje achukue vitu zake, atakrimu nywele yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakrimu nywele.
Mm.
Kuna wengine shetani akikuja kukrimu, atakrimu ile dress umevaa, utabaki uchi.
Yes.
Kila kitu ambacho umevaa ni chake, kwa sababu along the way ulitumia njia ya kucompromise, nguo zikapatikana, viatu zikapatikana, nyumba ikapatikana.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Watu wengine hata watoto kusomeshwa ni compromise.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unakuja kufunga mlango. Unawezaje kufunga? Unaweza kutengeneza nyumba milango 10, hata ukifunga moja, si 9 bado inafanya kazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as Christians we should be able to endure. Na kujua ni lazima tufunge milango.
Yes.
Na wakati mwingine hatufungi milango ingine kwa sababu tumetosheka na kila kitu ambacho tuko nacho.
Yes.
Sio kwa sababu ya kutosheka, ni kwa sababu tunataka Mungu atuongoze na awe mlinzi wetu na atufungulie milango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata shetani huwa anafungua nini?
Milango.
Milango yake. Na kuna watu ambao waliingia kwa hizo milango za shetani.
Yes.
Na kwa hivyo compromise ikishaingia, neema ya Mungu inaondoka.
Yes.
So we have to endure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio kila mtu, hata pastor.
Yes.
Hata pastor ni lazima, you know, unaweza kuwa hata wewe ni pastor unahubiri na kanisa imekulemea, hata marent sasa hujui zitatoka wapi.
Yes. Yes.
Unakuja hapa unapeana false prophecy.
Mm.
Unaanza kusema Mungu anasema.
Yes.
Akaunti yako ina pesa zimekaa kwa muda.
Mm.
Anataka ulete kwa madhabahu.
Yes.
Alafu mtu anafikiria ni Mungu Na ni kucompromise kwa sababu ya shida zako. Shida zozote ambazo zinaweza kutuma ucompromise.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida zozote zile ambazo zinaweza kutuma ucompromise ndio ninaongea na juu yake.
Yes. Amen.
Not any problem, any kind of problem, all the areas of your life ambayo unaweza kucompromise katika kuimba kwako, katika kuserve Mungu, katika kutumikia Mungu.
Yes. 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 Yes.
Any compromise ndio ninaongea juu yake.
Amen.
So you must endure.
Yes.
Hata kama mambo yamekuwa magumu.
Mazito. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when promotion is coming, if someone is being promoted, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna wakati wako wa kuwa promoted.
Yes.
Kuna wakati wako wa kukumbukwa.
Amen.
Kila mtu kuna siku yake ya kukumbukwa na Mungu.
Amen.
Before that time, katika ulimwengu wa roho huwa inajulikana, this is your year to be promoted.
Amen.
And so when you need to be promoted in January ama August, shetani naye huwa analeta promotion zake mwezi wa 5.
Yes. Yes.
Zinatangulia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinatangulia.
Yes.
So another thing that a Christian should have is discernment.
Amen.
Compromise, another thing is discernment.
Discernment.
Ndio vitu zinaonekana vizuri na vitu zinaweza kuja, lakini kulingana na vile zimekuja, ni lazima upime hizo blessings kulingana na neno la Bwana katika maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The blessings, you have to weigh the blessings through the word of God.
Yes. Amen.
Na kwa hivyo kama hazijaweza kukamilisha ile nini neema ambayo Mungu anafaa kutumia, ama kuna viwango ambazo hazijapita, ni lazima ujue inaweza kuwa window ambayo shetani anataka kuchukua, ili the day that God is going to bless you ikifika hauwezi kubarikiwa.
Yes. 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 Yes.
Unakuta kuna wakati ambapo Abraham alikuwa ameambiwa atabarikiwa na mtoto, na Mungu alikuwa very strict.
Yes.
Alimwambia Sarah, na akamwambia out of Sarah kuna kuwa na generation.
Yes. Yes.
Na kwanza alionyeshwa mpaka nyota, akaambiwa this is the generation that you are going to bear.
Yes. Amen.
Lakini along the way Abraham mwenyewe mwenye tunajua the father of faith alicompromise. Akafikiria ni kama Mungu hakuwa straight kwa vile alikuwa anaongea, pengine Mungu alikosea pahali.
Yes.
Na kwa hivyo alipoambiwa huyu mjakazi wake pengine ndiye angempatia mtoto, alilala naye na akapata Ishmael.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta sasa shetani alikuwa anajua the son who was promised was coming, ambaye alikuwa Isaac, lakini alileta Ishmael. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishmael.
Yes.
Lakini sasa alipoleta Ishmael, alituma sasa Isaac hakuwa free kubarikiwa na Mungu, kwa sababu every time Isaac amekuwa na vita. Hata sasa Isaac ako na vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo the moment that you compromise your faith, alafu saa zingine hata unajua ati nilikosea, this was not supposed to be the husband that God was speaking about.
Mm-hmm.
This was supposed to be another person. Hii sio mpango wa Mungu.
Yes.
Alafu sasa unatoka. Hiyo compromise kuna matunda ambayo huwa inazaa. Na hiyo matunda hata wakati ambapo Mungu atabariki itakuja kupigana na zile baraka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unakuta every time like us, kwa sababu when we were youth, kila mtu wakati ambapo ako youth huwa anafanya mambo. Na siku zetu tulikuwa tunafanya mambo mengi.
Yes.
Kwa sababu unajua siku hizo hatukuwa tunaongozwa na neno la Bwana.
Yes.
Unakuta watu wengi siku hii ya leo, kile kitu ambacho kimetuma hawajaweza kusimama ni zile compromise walifanya wakiwa 20s or 25.
Yes.
Ndio inapigana na siku hii ya leo when you are 40 or 45.
Yes.
Kwa sababu shetani huwa anaweka tayari, anasimamisha ngome ambazo anajua wakati ambapo utakuwa unainuka, naye atainuka kile kitu, anatainua kile kitu ambacho kiliinuka wakati ambapo ulikuwa umetoka katika njia za Mungu.
Yes.
Na kwa hivyo zinaleta hindrances katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kuna watu wengi ambao wakikuja kuolewa, wakikuja katika mambo ya ndoa. You know, when it comes to marriage, kila mtu anataka asikike ati hii ndio ndoa ya kwanza.
Yes. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio?
Yeah.
Ukiulizwa na pastor, have you ever been married before? Unasema no.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huwa tunaogopa sana hiyo siku ya ndoa. Kusitokee pale bibi na watoto watatu naye akuje aseme Na halafu sasa hata watoto hatufai kufanya DNA, wanakufana.
mimi ndio wa kwanza. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafanana na wewe kabisa.
Yes.
Kuna mambo ulifanya ambayo hata hatufai kufanya DNA.
Yes.
Inakufana kabisa.
Yes.
Alafu sasa hiyo mambo ambayo ulifanya siku hiyo ndio inakuja kusimama kama witness wa kusema wewe haubarikiwi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ndio unasikia? Yeah. Unasikia katika Deuteronomy.
Yes.
Deuteronomy 30:19 inasema, I call heaven and earth to be a witness before you today. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
How can heaven and earth be a witness before you today? Na ukaambiwa choose good or choose bad. Choose curse or choose blessing.
Yes.
Yaani umeambiwa uchague. And so when you are compromised, huwa unakuwa unachagua upande ule mwingine.
Amen.
And so discernment ni kitu ya maana sana.
Yes.
Kwa sababu discernment huwa una discern vitu ambazo ni vizuri lakini unazikataa hata kama ni vizuri.
Yes.
Kuna safari ambazo huwa tunakataa hata kama ni safari ambazo zinaonyesha zina mambo mazuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna dina utaitiwa na hata mikutano uitiwe mikutano mizuri ambayo unafikiria inaweza kuwa mizuri, lakini you are going to turn them off.
Yes.
Kwa sababu unajua hapa inaweza kuwa sio Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema nini?
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele zako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Yeah, wewe na uzao wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe na uzao wako. Mimi nataka nikuambie, uzao wako ndio shetani anafuata sana.
Yes.
Sio wewe. Kile kitu ambacho kinatoka ndani yako ndio shetani yako na vita na. Kiangalia kama kitabu cha The First King.
Yes.
I think chapter 12. Wakati ambapo huyu Ham alikuja akaona baba yake akiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja akaona babake alipokuwa amelewa. Alikuwa amelewa. Alafu sio ni Genesis ama ni gani? Alafu akaenda kuita wengine. Wakati ambapo Noah aliamuka na akajua vile Ham alifanya, hakulaani Ham, alilaani Canaan.
Yes.
Na Canaan alikuwa mtoto wa Ham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Canaan. Na kwa hivyo shetani hana haja na wewe, ako na haja na kile kitu ambacho kinatoka kwa hiyo mikono yako.
Yes.
Ako na haja na kile kitu ambacho kinazaliwa na wewe. Kwa hivyo vita zote sio zako. Vita zote huwa zinaelekezwa kwako kwa sababu ya uzao wako, watoto wako, baraka zako, biashara zako, nyumba zako, magari yako, ndio huwa anakuja after.
Yes.
He is not after you.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is not after you. He is after whatever can come out of you.
Yes.
Ndio huwa anataka kushika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwenye alikuwa anaitwa David.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote tumesoma David, mambo ya David.
Yes.
David wakati ambapo aliambiwa atakuwa mfalme, alipokuwa hajaambiwa kitu kama hicho, David alikuwa very peaceful.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was a very peaceful man. Tunaweza kuamini hivyo. Can we agree with that?
Yes.
Ati David wakati ambapo Mungu hakuwa ameannounce ati David atakuwa mfalme, alikuwa very peaceful.
Yes.
Na alikuwa analinda mbuzi za baba yake kwa amani sana.
Amen.
Na hata zile vitu zilikuwa zinasumbua David ni dubu. The bear and the lion ambazo waliua kwa urahisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko nyikani. Lakini David vita yake ilianza wakati ambapo walikutana na Samueli na akamwagiliwa mafuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndiyo vita ya David ilianza.
Amen.
Hapo ndiyo vita ya David ilianza. Na David vita yake ilianza yeye kupigana na Saul the king.
Yes.
Na kuna wakati mwingi alikuwa anataka kumuua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sasa David alikuwa na interest in the spirit na kingship.
Yes.
Ambayo Saul aliamini ni ya mtoto wake, ama ni ya uzao wake.
Yes.
Na kwa hivyo watu wengi wanaweza kukosa kuelewa.
Kuwa wakati ambapo wewe ulikuwa mtu wa dunia ambao haukuwa hata unaelewa ni wapi unaenda mambo ya kiroho, the devil does not care.
Mm. Yes.
Hakuwa anashughulika. As far as you remained a nobody in the spirit, the devil does not care.
Yes. Mm. Yes.
But when you become someone in the spirit, ati wewe sasa ndio unapigania familia, wewe ndio unapigania your brothers, wewe ndio unapigania wazazi wako, wewe ndio unapigania na majitu ambayo imesimama katika familia for many years, kuiambia haitafanyika, watu wetu hawatakufa, biashara zetu zitasimama.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Wakati huo ndio vita zilichacha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kuonyesha every time that a believer trusts in God, he should trust in God fully. Wakati ambapo unaamini katika mambo ya Mungu, wakati ambapo tulikuwa watu wa dunia, shetani he never cared. Kwa sababu hatukuwa na anointing ya kuweza kumpiga.
Yes.
So we were never meant to be enemies in those times.
Yes. Yes.
But now because we have got anointing, we are enemies to the kingdom of darkness.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo Mkristo, wakati ambapo unaanza kuwa Mkristo, hauwezi kukaa vile ulikuwa unakaa ukiwa huko duniani.
Yes. Yes.
It is better to stay without Jesus kama utakaa katika kanisa ukiwa compromised.
Yes.
Kwa sababu wakati ambapo ulisema Yesu atakuwa Mungu katika maisha yako na ukajua hii maombi ya fire fire, ulikuwa enemy of the devil.
Yes. Amen.
Wakati ambapo unasimama unasema ninavunja, ninaharibu, ninang'oa, ninaondoa.
Yes. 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 Mm.
Wakati huo usiseme tu ni maneno huwa unasema.
Yes.
Kuna mambo ambayo huwa unaachilia katika ulimwengu wa roho ambayo huwa inaleta ukombozi kwa wengine, ambayo inaudhi shetani sana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so you are not a friend.
Yes.
Wewe sio rafiki wa shetani.
Amen.
Na kwa hivyo when you stay, you are not focused on this salvation.
Yes. Mm.
Na haurudi huko nyuma, unakuwa adui wa Mungu na unakuwa at the same time adui wa mapepo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii roho ya kuwa uko nusu nusu is a very, very dangerous position.
Mm. Yes.
Na kwa hivyo you have to fully know which orders you obey.
Amen.
Because you cannot obey the devil and at the same time you obey God.
God.
Ni lazima you make a decision.
Amen.
Kwa sababu this time ambayo wewe ni Mkristo ndio vita imechacha.
Yes.
Na ndio unakuta watu wengi wanasema since I became a Christian, hata ndio biashara iliisha.
Mm. Yes.
Kuna watu waliona hivyo.
Mm.
Since I became a Christian, hata ndio nilifutwa kazi.
Yes.
Mpaka ukaanza kuona ni kama hakuna Mungu. Kwa sababu wakati ambapo ulikuwa wewe ni mtu wa dunia, biashara zilikuwa zinaenda vizuri.
Mm. Yes.
Kazi zilikuwa zinajipeleka.
Yes.
Promotion zilikuwa zinajipeleka.
Mm.
Kila kitu kilikuwa kinajipeleka.
Yes.
Lakini wakati ambapo umekuwa Christian, vitu zimeanza kuenda haywire.
Yes. Yes.
Promotion zimeshikwa.
Mm-hmm.
Kwa sababu katika hizo maofisi kuna wafalme ambao wanatawala na wewe sio wa upande wao.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wakitawala, they are against you.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo the compromise we cannot afford kama sisi ni wa Christian.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa ndio unakuta Abraham alipofanya lile jambo, alituma uzao wake uwe na shida.
Yes. Yes.
Alituma uzao wake uwe na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna milango, we are talking about the gates, ambayo saa zingine inaweza kuwa umefungua bila kujua, na ingine ulifungua kwa sababu ya ignorance ama kwa sababu ya tamaa za mwili.
Yes.
Unajua tamaa za mwili huwa zinatuma mtu aweke maisha yake katika risk.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Especially wakati ambapo poverty is facing you, auctioneers are against you. Kila mtu amekuinukia, hata katika familia umeinukiwa. Wakati kama huo, shetani anaweza kukunenea na uone umefanya kitu ambacho haujawahi kufanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati kama huo ni wakati ambao kuna risk mingi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni wakati ambapo unaweza kumake choices ambazo zinaweza kuleta hasara katika maisha yako yote.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can open the gates ambazo haufai kufungua milango.
Yes.
And you know the gates are important of any city, kwa sababu huwa zinaweka adui Nje.
Nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui. Unajua the gates huwa zinawekwa kwa sababu ya kuzuia wale watu ambao hatutaki waingie katika maisha yetu wasiweze kuingia.
Yes.
And so the same case, ni lazima kuwe na gates katika ulimwengu wa roho. Gates ambazo zitakuwa zinaweza kuzuia yale mambo ambayo hautaki wewe ya kukaribie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The gates, they must be there, ambazo zitatuma wewe ukae kama mtu mwenye anaelewa ni wapi unaenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the gates is a very significant part of any building and city.
Yes.
We are cities in the spirit.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because it determines what comes in and what goes out.
Out.
Kwa hivyo sasa unaanza kuelewa wakati ambapo umecompromise ni kusema wewe hauna gate.
Yes.
Kwa hivyo anything can come in and anything can go out. And that is why when you open the gates, kuna vitu ambazo the devil can siphon out of your life. He can siphon the blessings out of your life.
Yes. Yes.
Kuna mtu nilisikia akisema, watu unajua kwa watu wamesoma masomo tofauti.
Mm.
This is just someone that alikuwa anasema hivyo.
Yes.
Alikuwa anasema mwanaume na mwanamke wanapolala pamoja, DNA ya huyu mwanaume huwa inabaki kwa huyu mwanamke for life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
DNA. Na, lakini sasa huyu ni kulingana na masomo yake ya sayansi.
Yes. Yes.
Lakini ni kusema soul tie, hawa watu wanabaki wamekuwa connected.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati ambapo watu wanaenda kuwa na relationship mingi, unashikanishwa na DNA za watu wengi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu mwingine DNA yake ilikuwa kwao huwa wanakufa mapema.
Yes.
Kwao walikuwa wanakufa mapema. Na kwa hivyo your soul tie zimefunganishwa na huyu mtu. Kwa hivyo from that moment kifo kinaanza kukutafuta.
Yes.
Ndio pengine alikununulia kagari, lakini at the same time kifo aliacha gari na akaacha pattern ya kwao.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hata wewe hautawahi kujua, kwenu mmekuwa mapasta, kwa kina bwana wamekuwa mapasta, lakini along the way in your life ulipitia pahali na mwaka na relationship na mtu mlevi kupindukia, na kwa hivyo ukazaa katoto kapili kakawa kalevi, na unashindwa hii ulevi ilitoka kwa wapi?
Yes. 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 Mm. Yes.
Kwetu hakuna ulevi, kwa kina bwana yangu hakuna ulevi.
Yes.
Kwa nini? DNA ya the second relationship ilibaki ndani ya mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo Biblia inatuambia.
Yes.
Soul ties huwa zinafanya kazi hivi so that wewe baraka zako ndio they are after your blessings.
Mm. Yes.
They are after everything that is going to come out of you.
Yes.
Kama ni watoto watashika.
Mm.
Kama ni biashara watashika.
Yes.
Tunajua kuna watu wengine ambao wherever you have relationship with them, kutoka siku hiyo kaburi yako inaanza kutengenezwa.
Yes.
Katika Biblia Yesu aliongea juu ya mtu mwenye mke mmoja mwenye aliolewa na ndugu saba.
Yes.
Wa kwanza akamuoa akakufa.
Mm.
Wa pili akamuoa akakufa.
Yes.
Wa tatu akamuoa akakufa. Na bado walikuwa wanaendelea watano na wa sita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mwenye alikuwa anajua ni kwa nini hawa watu wanakufa. Hawakujua relationship na huyu mama inaua.
Yes.
The gates. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho relationship ni milango huwa tunafungua.
Amen.
Ni kusema ukiwa na relationship huwa unafungulia watu milango ya your spirit. It does not matter which kind of relationship. Unaweza kuwa hata ni mwanaume na mwanaume.
Yes.
Ati mimi nimefanya Pastor Gaku awe rafiki yangu.
Yes.
Lakini relationship huwa zinatumika kama mlango wa tabia za Pastor Gaku kuweza kuwa na access kuingia katika maisha yangu.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we are talking about the gates. When we are talking about the gates, the gates is your awareness about your everything that you do, your actions, and everything that you are going to do.
Yes. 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 Mm. Yes.
Kwa sababu everything that you do, the choices that you make, zina consequences.
Yes.
When you have bad friends, when you are in bad relationship, when you are in bad job.
Yes. Mm.
Kuna watu ambao waliingia kwa kazi mbaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuta hiyo kazi mbaya ndio inaweza kuwa na pesa mingi, lakini huwa zinaingia kama mto. Unajua mto huwa unapita.
Yes.
Kitu ambacho kinapita.
Mm.
Zinaingia lakini zinaingia kupita katika maisha yako.
Yes.
Ninakumbuka there is a time I was saved.
Yes.
Na nilikuwa hata sio zamani sana. Alafu nikanunua maroli, nilikuwa na maroli 5, nilikuwa na maroli 4.
Yes.
Alafu nilikuwa nauza makaa.
Mm.
Makaa.
Yes.
Na lori ya makaa ilikuwa inatoa makaa compromise nini huko Turkana. Ilikuwa nikiuza makaa na ingenunuliwa na siku moja ningepata faida ya shilingi 150,000 in a day.
Yes. Yes.
I was making 150 in a day hivi. Kwa sababu makaa ilikuwa inauzwa, kwanza inauzwa na order. Unaenda unamwaga hapa 100, unamwaga hapa 40.
Yes.
Hata kuna wengine tulikuwa tunasimamisha lori unamwaga yote na mtu anakupatia pesa yote.
Yes.
150,000 ilikuwa na make in a day. Lakini ilikuwa inaingia, lakini sio mimi inasaidia, inasaidia wengine.
Yes. Mm.
Kwa sababu nayo hiyo lori ilikuwa inashikwa hivi. Makaa inamwagwa na unalipa fine ya shilingi 100,000. Na unaenda kotini na unatoa nini, kama nini driver ameshikwa na conductor, driver anapigwa fine ya 50,000, conductor anapigwa ya 20.
Fine. Yes.
Unakuta hapo umepoteza 170. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biashara zingine they are very productive but they are very dangerous, kwa sababu dakika ya mwisho utabaki na madeni, utabaki na madeni.
Yes. Mm. Yes.
Na kwa hivyo ni vizuri hata kama mambo inaonekana mazuri, ujue kufunga milango ya maisha yako.
Mm. Amen. Amen.
You should never engage in some of the things ambazo unaona watu wakifanya, kwa sababu itakuletea hasara kubwa.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu milango ya maisha yako ni lazima iwe imefungwa.
Imefungwa.
So the enemy will always fight to determine who holds the power of the gates in your family and in your life.
Yes. Yes.
Shetani huwa anapigana sana.
Mm.
Ni nani atatawala maisha yako? Na maisha yako kutawala sio wewe, ni kutawala milango ya maisha yako.
Yes.
Ni nini kitaingia na ni nini kitaondoka. Hiyo ndio vita kubwa ambayo tuko nayo na shetani. Shida ambayo tuko nayo na shetani sio wewe, ni milango ya maisha yako. Ni nani atakuwa anatawala.
Yes.
Kwa hivyo any decision ni milango ambayo ulifungua. Kwa hivyo kuna watu wengine ambao wana hasira na sio hawa wanataka kuwa na hasira, ni kwa sababu the devil is holding the gates, and that is why you can get so much angry.
Yes. Yes.
You can get so much bitter. Na kuna watu wengine hata wanafikiria kucommit suicide kwa sababu they are not the one controlling the gates of your life.
Yes.
Someone else is controlling.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewa?
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri kuwa unaelewa ni nani ana make decision katika maisha yako.
Yes.
Is it you or someone who is holding the gate? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuna both spiritual and physical gates
Yes.
are of great significance.
Yes.
The physical and spiritual gates are very significant in securing anything that lies beyond the gates. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anything that lies beyond the gates. Shetani kama ndiye anashika milango yako. Tuseme hii ndio mlango sasa ambayo shetani ndiye ameshika. Anasema whatever is going to come in this life of yours, ni yeye ata control. Huwa anaona destiny helpers, anawazuia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawazuia kwa sababu they are not supposed to come into your life.
Yes. Mm.
Anaona watu ambao wanafaa kukupatia promotion. Anaona watu ambao wanaweza kukuconnect na biashara, anawazuia kwa sababu yeye ndiye ameshika mlango ya maisha yako.
Yes. Mm.
Hii ndio shida ya kuwa wewe hauko na uweza wa kucontrol maisha yako.
Yes.
Alafu akiona watu ambao wanaleta soro na mambo mabaya katika maisha yako, ndio anawaondokea waingie katika maisha yako. Hapo ndio unakuta mtu anaolewa na mtu mwenye atamuua. Unakuta mtu ameolewa, umekuwa na ndoa, lakini huyu mtu after some few years anakuua.
Yes. Mm.
Unaolewa na mtu mwenye anakufanya prisoner katika nyumba yako. Hatawahi kukupatia freedom ya kufanya anything. Kwa hivyo the first thing anakuambia, since you became my wife, ni lazima kwanza ukae kama mke wangu.
Yes.
Na wewe pengine wewe unafanya kazi ya broadcasting, anakuambia hizo kazi zote kuna kitu sikupei, hakuna. Haya sasa ninataka ulee watoto. Mimi nakuprovide na kila kitu. Na hiyo salary yako nitakuwa ninakupea pesa kama hizo mara mbili.
Yes.
Na wewe unakubali kuacha kazi.
Mm.
Alafu vita inaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Friday akienda anakuja Tuesday.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu sasa ndio unaanza kujua I married the wrong person.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu it was not you holding the gates of your life.
Yes. Mm.
Kuna mtu mwingine alijua wale ambao wanaonekana kama ni marriage partners wazuri ambao huwa hawavunji ndoa, anawaweka mbali.
Yes. Mm.
Na wale ambao hawawezi kusimamisha ndoa anakubali wakuje katika maisha yao.
Yes.
Zile biashara ambazo zinaweza kuanguka anytime, akijua soko fulani itaungua next week, anakubali upate kibanda hapo.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu, kwa sababu hii mambo inajulikana katika ulimwengu wa roho.
Amen. Yes.
Akijua kutakuwa na disaster, hii gari ukiingia haitafika mahali ambapo anakubali uingie.
Yes.
Na hiyo ndio unasikia tunaambiwa tuombe. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Ni kwa sababu ya kufunga milango ambayo imefunguliwa kinyume na maisha yetu.
Amen.
Kwa sababu every time shetani huwa anafungua mlango wa wewe uingie kama wewe hautakuwa na nguvu za Mungu.
Amen. Yes.
Na kwa hivyo when you walk carelessly, you will always enter into the traps ambazo shetani ameweka tayari.
Yes. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tutabarikiwa mwaka huu, ni lazima tujue siri za shetani.
Yes. Amen.
We cannot deal with someone that we do not understand.
Yes.
Ni lazima tu deal na shetani ambaye tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna kitu ambacho kinaitwa walls, ukuta.
Yes. Yes.
Walls are also necessary when you cannot elect a gate. You cannot elect a gate without a wall.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua without this wall, hii ukuta na hii ukuta, hatuwezi kutengeneza ile mlango na tutengeneze ile. Kwa sababu hata mtu asipoingilia kwa mlango, si ataingilia kwa hizi sehemu zingine.
Yes.
Kwa hivyo mtu tena anafaa kuwa na walls ambazo zinazuia adui kuwa na access katika maisha yako.
Yes.
Na hiyo walls, so that they can be firm, zinaenenda kulingana na imani yako mwenyewe na kulingana na your compromise, the walls of your life.
Yes.
Na kwa hivyo wherever you compromise ni kama ukuta umebomoa. Na kwa hivyo wherever you put the wall down ni kuonyesha the devil can get access to enter into your life.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So walls are very necessary kwa sababu hauwezi kujenga gate without a wall.
Yes. Amen.
Like a city whose walls are broken down is a man who does not have self-control or who does not hold their temper.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo temper ni mlango mmoja ambao shetani anatumia. Nisomee katika kitabu cha Isaiah 45 1 to 2.
Isaiah 45 mstari wa kwanza na wa pili.
Thus says the Lord to Cyrus, his anointed, whom I have taken by the right hand, to subdue nations before him, and to loose the loins of the kings, to open doors before him so that gates will not be shut.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I will go before you and make the rough places smooth.
Yes.
I will shatter the doors of the bronze and cut through their iron bars.
Mm-hmm. Amen.
Ninasema nini?
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako.
Aha. Ngoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunasikia kutiisha. Inasema kutiisha nini?
Ili kutiisha mataifa mbele yake.
Mataifa mbele yako.
Yes.
Kwa hivyo zile baraka ambazo tunaongea juu yake ni kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yako.
Yes.
Anatuma mambo iwekwe chini ya ulinzi, ya utawala wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wherever we are talking about the blessings, baraka za Mungu sio kitu ambacho kinatoka anywhere. Ni kama chemichemi ambayo huwa inatoka pahali.
Yes.
Na kwa hivyo huwa inatoka pahali ambapo Mungu yuko.
Amen.
Kwa sababu ni kusema Mungu huwa ana take control ya mtu mwenye anamfuata.
Yes.
Na kwa hivyo mambo ya huyo mtu mwenye anafuata Mungu huwa yanafanyika kwa njia rahisi.
Yes.
Sio kwa sababu inafaa kufanyika hivyo. Ni kwa sababu Mungu ndiye anafanya yale mambo ifanyike hivyo kwa njia rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kuna milango ambayo unaingia kwa urahisi, lakini sio kwa sababu wengine wanaingia kwa urahisi. Unakuta wewe ni wa 10, Ambayo uliweza kuingia, lakini 9 walikuwa mbele yako, lakini walishindwa.
Yes.
Kwa sababu Mungu alituma hiyo milango iweze kukutii.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu anatembea na wewe.
Yes.
Kwa hivyo the presence of God in someone's life ndio huwa inafungua milango. Na kwa hivyo whatever we should maintain first is the presence of God.
Amen.
Ni lazima udumishe neema ya Mungu na Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyo ndiye anatuma milango ikutii, na anatuma watu wakutii, na anatuma hata mataifa ikutii.
Yes. Amen.
Kuna watu ambao watakuserve.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio willingly. Ni kwa sababu kuna manipulation ya nguvu katika ulimwengu wa roho ambayo ina manipulate wale watu waweze kukuserve.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao watakuinua, lakini it is spiritual manipulation because of our God that is working in our lives.
Yes. Amen.
Tunaweza kuona hivi katika mambo ya wana wa Israeli walipokuwa wanapigana vita zote.
Yes.
Wherever their God was on their side, walishinda kwa njia rahisi.
Yes.
Hata wakati mwingine hawakuenda katika vita.
Yes.
Wakati mwingine walienda 300 men na wakapiga thousands and thousands. Ni kwa sababu gani? Sio hawa walikuwa wanapigana.
Yes.
Kuna nguvu ya roho ambayo iko katika hiyo biashara. Kuna nguvu ya roho ambayo iko katika hiyo ndoa.
Amen.
Kuna nguvu ya roho ambayo iko katika hiyo biashara ambayo inafungua milango.
Yes. Mm. Yes.
Chochote ambacho unafanya, unafanya kwa njia ya urahisi, kwa sababu kuna Mungu amefungua ule mlango.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo kama Mungu ataondoka, wewe ile nini utaona ugumu wa kufanya mambo utashuhudia mwenyewe.
Yes.
Tunakuta wakati ambao mwingine wana wa Israeli walikosana na Mungu, na kwa hivyo mambo yao ilianza kuharibika. Vita walikuwa wanashinda kwa njia ya urahisi, walianza kushindwa.
Yes. Yes. Yes.
Mahali ambapo walikuwa wanapenya kwa urahisi, walishindwa kupenya.
Yes.
Na unakumbuka kuna mtu mwenye alikuwa anaitwa Balaam na Balak. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mfalme alimuita huyu Balaam akamwambia, nataka ulaani hao watu, kwa sababu alijua hao watu wamebarikiwa.
Yes.
Ndio kila kitu ambacho wanafanya, wanafanya kwa sababu sio nguvu yao inatuma wafanye, ni kwa sababu ya Mungu wao ambaye anakaa ndani yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Balak alijua kuwa if I want to beat these people, I have to make them, Bwana Yesu asifiwe, sin against their God.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Na kwa hivyo kile kitu ambacho huyu Balaam alishindwa kuwalaani, lakini aliadvise mfalme, na hawa watu wana wa Israeli wakaoana na makabila na wakaanza kuabudu miungu za makabila, na kwa hivyo walishindwa kwa urahisi.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the power of God that works with men of God, ambayo huwa inatuma mambo ifanyike kwa urahisi, sio kwa sababu it is normal, it is because there is a presence in the spirit ambayo inatembea na hawa watu.
Amen. Amen.
Sisi hatuwezi kuiona na macho ya mwili, lakini iko katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ambayo inafungua kila mlango ambao unataka ufungue.
Yes. Amen.
Na kwa hivyo wakati ambapo unaomba, wacha kuombea yale mambo unajua.
Mm.
Wacha kuombea zile vitu ambazo unajua. Wacha kuombea promises ambazo uliwekewa 5 years ago.
Yes.
Ati mimi nitakununulia gari. Sasa unaanza kusema Mungu nataka sasa uweke hizo promises za fresh, huyu mtu akuje. Hata pengine alikuwa amekupromise kaduet na Mungu anataka kukupatia Range Rover.
Amen.
Sasa ni lazima utoke katika ile maombi ya kumkumbusha Mungu promises za watu ambao walikusahau, na watu wengine waletwe katika maisha yako na nguvu za Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao watafungua milango, watu ambao watakufungulia njia, watu ambao watakuja kwako kusema tunasikia ninataka ninasikia nikusaidie.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anakusaidia ni kama mtu mwenye unalipa kukusaidia.
Amen.
It's like you are paying them to do the work that they are doing in your life.
Amen.
Mpaka wakati ambapo Mungu atakuinua sasa waondoe katika maisha yako.
Yes.
Lakini wakati mwingine tunakosa kuona huyo Mungu, tunaanza kudwell katika maeneo ambayo shetani anataka to dwell.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unakuta saa zingine tunakuwa Christians ambao they are so weak, ambao huwa tu tunasoma the promises of God katika vitabu, lakini those promises are not really in our lives.
Yes. Yes.
Hazionekani katika maisha yetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima hili neno ambalo Mungu ameweka kama agano lianze kufanya kazi mbele yetu, kutuongoza, kutufungulia njia na kutuconnect na watu ambao tunafaa kuwa connected now.
Amen. Yes. Yes.
And some of the people you need to be disconnected, kwa sababu some of the people in your life, they were brought by the altars in your family.
Amen. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta shida zako mingi huwa zinatokana na huyo mtu.
Yes.
Mateso yako mingi huwa inatokana na huyo mtu.
Yes.
Kilio chako ambacho unalia kila siku kinatokana na huyo mtu.
Yes.
Some of the people that are in your life, you need to be disconnected.
Yes.
Kwa sababu ni lazima uone Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwenye anaweza kuletwa katika maisha yako, awe ana provide kila kitu, lakini bila kukupiga makofi mbili tatu hawezi kuondoka katika hiyo nyumba.
Mm. Yes.
Anasikia ni kama kuna mambo hajafanya, mpaka anarudi anataka tu umuudhi ya kupiga makofi alafu aondoke.
Yes. Yes.
Lakini naye anakununulia kila kitu, mpaka nyumba ya kujificha ukilia.
Yes. Mm.
Kwa hivyo hakuna mtu mwenye anajua huwa unalia.
Yes.
Anakujengea nyumba kubwa ambayo hakuna mtu ataona ukilia, na hata anakuwekea bedroom kubwa venye hata utakuwa unalia peke yako.
Mm. Yes.
Kuna watu wengine unasikia this person has got everything, lakini alijiua, alijinyonga, na ako na mansion, na ako na maduka, na ako na maplot, na ako na watoto wako ng'ambo, lakini alicommit suicide.
Yes. Yes.
Bwana Yesu, kwa nini alicommit suicide? Kwa sababu vitu haziwezi kumpatia mtu raha na haziwezi kumpatia mtu satisfaction.
Amen. Yes.
The relationship that you have ndio huwa zinapea mtu satisfaction.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Relationship.
Yes.
Ninaomba siku hii ya leo Mungu alete the right people in your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao watakuwa kama njia utakuwa unapitia.
Yes. Amen.
Unajua kuna watu ambao wanaweza kusimama ni kama njia Mungu alileta upitie. Kuna pahali ambapo wanataka ufike.
Mm. Yes.
Hawa watu waletwe katika maisha yako.
Amen.
Na wale watu ambao the devils in your life ndio walikuconnect nao waondoke.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu, wacha nikuambie, siku hii ya leo ukiwa na ka project, umwambie huyu mtu vile unafikiria kufuga kuku, wewe utakuwa unaonea kuku kwa YouTube.
Yes. Mm.
Kutoka siku hiyo maono yako imeisha.
Yes.
Huyu mtu ukimwambia unataka kununua gari, Bwana Yesu asifiwe, kutoka siku hiyo hata matatu fare hautawahi kupata.
Mm. Amen. Mm.
Hata dream ya gari hautawahi kuwa nayo, kwa sababu ulimwambia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao watu strategically wanaweza kuwekwa na madhabahu ambayo pengine wewe uko connected na ile madhabahu in one way or the other.
Yes.
Watu wengine hata sio kuzaliwa, pengine ni relationship ambayo ilikushikanisha na mtu mwenye ako na madhabahu mbaya, na kutoka siku hiyo ana control nyota yako na karemote hivi.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota yako na karemote.
Yes.
Kuna mtu nilisikia akisema testimony kwa YouTube na nikashangaa sana. Ati alikuwa mama, alikuwa auntie wao. Na siku moja yule mtu anasema alikuwa shuleni, alikuwa sijui high school, sijui primary. Alafu huyu tata akakuja akasema ati nani yako wapi? Akaambiwa ako shuleni. Akasema ati atamgojea amsalimie. Aligojea huyo mtoto.
Yes.
Na mtoto alikuja kutoka shuleni akiwa na raha zake. Alafu akakuta tata mwenye alisema hawezi kwenda bila kumsalimia. Alafu akakuja akamsalimia kwa sababu hata aliona upendo mkubwa. Immediately huyu tata alimsalimia, akukaa, alimsalimia huyu kijana, alafu sasa safari ikaanza, akaondoka akaenda zake. Lakini from that time huyo kijana aliconfess kuwa maisha yake ilisimama. Na mambo ambayo imefanyika katika maisha yake since that day hawezi, yani mambo ambayo anaongea hata wewe hauwezi kuamini. Ni vitu ambazo haujawahi kusikia. Very supernatural things are happening in their life kwa sababu ya mtu ambaye alitumwa na shetani katika maisha yako. Na kwa hivyo siku hii ya leo ni siku ya kuomba milango yote ya maisha yako ambayo imekamatwa na adui iachiliwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama kuna adui amekamata milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya ndoa, milango ya kuinuka na kuangaza katika maisha yako, wengine milango ya huduma ndio imekamatwa, kwa sababu huduma yako ndio inafaa kukufungulia milango.
Yes.
Huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio huduma tu katika kazi ya Mungu, huduma ni mingi, lakini hiyo huduma inaweza kuwa ndio itakufungulia mlango. Na kuna adui mwenye anatawala huo mlango, anasema ni nani atakuja na ni nani hatakuja. Na kwa hivyo along the way amewazuia watu wengi ambao Mungu aliwatuma kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi ambao walitumwa kwako wafanye biashara na wewe uweze kuinuliwa.
Yes. Amen.
Kuna watu wengi ambao walitumwa kwako wakufungulie milango ya kwenda mbali. Lakini the gatekeepers in our lives wanaitwa strong men, they are holding the gates of our lives.
Yes.
Kudecide nani ataingia na ni nani ataondoka.
Nani anata? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo siku hii ya leo ni siku ya kuambia every gatekeeper that is holding my gates of destiny, ni lazima waachilie katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima waachilie.
Amen.
The gatekeepers can be your own feelings, can be your own ideas, kwa sababu even wisdom is very necessary when you are growing.
Yes. Yes. Mm. Yes. Mm.
Unajua mimi kama sasa, mimi ni Pastor Jenga ama nini, Reverend, lakini I cannot be a boss in Safaricom, kwa sababu Safaricom sijui ni nini inahitajika uwe boss huko.
Yes. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi siwezi kusimamia, lakini kuna pahali ambapo huwa ninasimamia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kuna pahali ambapo kila mtu anafaa kuwa anasimamia, na Mungu anafaa kukupatia elimu ya ile kazi ambayo unafaa kuingia.
Yes. Yes.
Lakini shetani hatashika hata hiyo kazi, atashika wale watu ambao wanafaa kukuelimisha kuingia katika njia zako.
Mm. Yes.
Pengine unafaa kuwa mtu mkubwa katika biashara, alafu the gatekeeper anakufungulia mlango wa kuwa mechanic. Mekanika sio vibaya, lakini anakufungulia the wrong route.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafunga mlango ingine.
Yes.
Pengine you are supposed to be something, lakini shetani hatashika zote, atafungua the wrong door.
Yes.
Alafu you go to the wrong way. Unajua kama unaenda Mombasa, alafu uanze safari ya kwenda Kisumu, utakawia sana kabla ufike Mombasa.
Yes.
Na kwa hivyo kutakuwa na delay along the way.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo any kind of delay ambayo shetani ameweka katika maisha yako, kuna watu wengine kile kitu ambacho unafaa kufanya ni kuajiriwa katika ile area ambayo Mungu anataka kukubariki.
Amen. Yes. Mm. Amen.
Dama wa Dama Spares alikuja hapa, alisema yeye aliajiriwa kama mtu wa kuuza simu.
Yes. Yes.
Saa hizi ni nani anakona maduka kama Dama?
Yes.
Nani?
Yes.
Hata mwenye alikuwa amemwajiri najua hana zile pesa ambayo huyu msichana ako nazo.
Yes.
Na kwa hivyo wengine hata milango ambayo unafaa kufunguliwa ni kazi tu unafaa kuitiwa.
Yes.
Kuitiwa kazi pahali ambapo Mungu anatengeneza mlango.
Yes.
Alafu ukae hapo miaka 5, uwe na idea za kufanya hiyo biashara. Alafu Mungu atume mtu mwenye anaweza kukuambia ati hata anaweza kukuweka pesa kwa sababu anaona uko na experience, muwe na partnership na yeye. Alafu kutoka siku hiyo mambo yako inaanza kushine.
Amen.
Na sasa shetani anakufanya sasa unafikiria kurudi Nyahururu.
Mm.
Ati anakuambia kuna mtu anakuambia anaweza kukununulia ng'ombe moja ya maziwa.
Mm.
Uende ukafuge. Unajua zimesikia ng'ombe sasa hazitakikani. Ng'ombe na kuku.
Mm.
Watu hawataki kufikiria juu zako ng'ombe kwa sababu inaonekana ni ya kudelay watu.
Yes. Mm.
Na kuna watu saa hizi wanafikiria mambo ya ng'ombe.
Yes.
Yeah. Na inaonekana ng'ombe inakuanga inafunga mtu pahali pamoja.
Mm.
Kwa sababu inatuma. Unajua ng'ombe ni mbaya kwa sababu kama unafunga ng'ombe huwezi kwenda mbali, unakaa hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mtu akitaka kufunga atakuwekea ng'ombe wawili.
Amen. Mm.
Anajua huyo basi nimemuarrest.
Kuisha maneno. Mm.
Kwa hivyo hii mambo ya kufikiria mambo ya ng'ombe tunakataa.
Yes. In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika jina la Yesu.
La Yesu.
Sisi si watu wa kufikiria mambo ya ng'ombe.
Yes.
Tunafikiria mambo makubwa na kuku.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuku za biashara ni mzuri, lakini sio zikufunge huko Kitengela.
Yes. Mm.
Wewe wachia watu wengine ufanye mambo zako.
Yes.
Lakini sio wewe ati sasa tulikukuta hapo na kitisha cha Kibaki ati unapea kuku chakula na Uhuru.
Mm. Yes.
Hakuna kitu kama hicho.
Mm.
Kutoka siku hii ya leo tumekataa delay. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, amen. Amen.
Anyone that the devil is planning to put in your life to delay your going forth, tuna disconnect maisha yako na hawa watu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Na any patterns ambazo shetani ameweka katika maisha yako kukuzuia usifike pahali ambapo Mungu anataka ufike, we are destroying every evil pattern in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Na wale ambao shetani aliweka kwa biashara ambayo sio yako.
Amen. Yes.
Unajua hata mimi nilikuwa nimeweka kwa biashara ya makaa na nilikuwa ninafikiria ni biashara, na kumbe shetani alikuwa amenitupa kwa msitu, akanitoa kwa makaa akaniweka kwa mbao.
Mm. Mm.
Alafu naenda Uganda, nilikuwa nakaa Uganda kama hata miezi miwili. Uganda. Mpaka ninakaa kama hawa Waganda. Karibu nijue Kiganda.
Mm.
Mpaka nikikuja Nairobi karibu nishikwe mikono, kwa sababu sasa ninakaa kama mtu ametoka kwa msitu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna assignments ambazo huwa tunakataa.
Yes.
Tunasema kama ni Mungu nitaenda, lakini kama sio Mungu, hiyo assignment kama vile imekuja, hiyo barua iwe cancelled katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama ni Mungu, wacha nitaenda, lakini kama sio Mungu, kama vile ilikuja iwe cancelled katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen. Amen.
Yule mwenye amekalia ofisi ambayo si yake atoke sasa.
Yes. In Jesus.
Yule ambaye ako katika karia ambayo sio yeye alienda na sio Mungu alikupeleka, ni roho, ni milango ilifunguliwa ukajikuta huko.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakutoa sasa katika jina la Yesu, na tunakuweka kwa fast track, pahali ambapo unafaa kukimbia.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Speed anointing should be in your life from this moment in the name of Jesus.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Muamini Mungu mwaka huu kuna mambo ni lazima ibadilike.
Yes. Amen.
Ni lazima ukubali hata wewe mabadiliko.
Yes.
Sema Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wangu
Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wangu
wa kufunga milango yote ambayo shetani alifungua katika jina la Yesu Kristo, na kila ulinzi wa kiroho ambao umewekwa juu ya maisha yangu, nisione njia ambayo Mungu nataka niingie.
wa kufunga milango yote ambayo shetani alifungua katika jina Yesu Kristo, na kila ulinzi wa kiroho ambao umewekwa juu ya maisha yangu, nisione njia ambayo Mungu anataka niingie.
Kutoka siku hii ya leo, ninafunga kila milango, ninafunga kila utawala, ninafunja kila ngome ambazo zimesimamishwa kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Kutoka siku hii ya leo, ninafunga kila milango, ninafunga kila utawala, ninavunja kila ngome ambazo zinasimamishwa kinyume na maisha yangu katika jina Yesu Kristo.
Wale walinzi wa maisha yangu ambao wananilinda nisiweze kuonekana na wasaidizi wangu, kutoka siku hii ya leo ninatoka kwa maagano ambayo waliweka katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Wale walinzi wa maisha yangu ambao wananilinda nisiweze kuonekana na wasaidizi wangu, kutoka siku hii ya leo ninatoka kwa maagano ambao waliweka katika maisha yangu katika jina Yesu Kristo.
Wale ambao wameshikilia baraka zangu kutoka siku hii ya leo waanze kuziachilia katika jina la Yesu Kristo.
Wale ambao wameshikilia baraka zao kutoka siku hii ya leo waanze kuziachilia katika jina Yesu.
Milango yangu yote ambayo imeshikiliwa na adui kutoka siku hii ya leo, kila adui aondoke, kila adui aondoke, kila adui waondoke, waondoke wote, waondoke wote katika jina la Yesu.
Milango yangu yote ambayo imeshikiliwa na adui kutoka siku hii ya leo, kila adui aondoke, kila adui aondoke, kila adui aondoke, waondoke wote, waondoke wote katika jina Yesu Kristo.
Mishale yote ya adui, maagano yote ya adui ambayo imewekwa kinyume na maisha yangu kutoka siku hii ya leo, yote ninaiharibu, yote ninaivunja, yote ninaiondoa katika jina la Yesu.
Midashara yote ya adui, maagano yote ya adui ambayo imewekwa kinyume na maisha yangu kutoka siku hii ya leo, yote ninaiharibu, yote ninaivunja, yote ninaiondoa katika jina la Yesu.
Kila connection ambazo iliwekwa na madhabahu kutoka pahali ambapo nimetoka, na madhabahu yote ile katika maisha yangu, connection na watu, connection katika biashara, connection na kazi ambayo sio wewe Mungu ulinituma, kutoka siku hii ya leo ninaomba sasa unitoe katika jina la Yesu.
Kila connection ambazo ziliwekwa na magari kutoka na madhabahu yote ile katika maisha yangu, connection na watu, connection katika biashara, connection na kazi ambayo sio wewe ulinituma, kutoka siku hii ya leo ninaomba sasa unitoe katika jina la Yesu.
Ninaomba ewe Bwana uniweke mahali ambapo ninafaa kuwa, uniweke ofisi ambazo ninafaa kuwa, uniweke katika biashara ambazo ni biashara zangu.
Ninaomba ewe Bwana uniweke mahali ambapo ninafaa kuwa, uniweke ofisi ambazo ninafaa kuwa, uniweke katika biashara ambazo ni biashara zangu.
Kila utawala katika ulimwengu wa roho kinyume na mawazo yangu, kinyume na maono yangu, kinyume na kazi yangu, kutoka siku hii ya leo, utawala wote mbaya niliyowekewa nisiende katika njia zako.
Kila utawala katika ulimwengu wa roho kinyume na mawazo yangu, kinyume na maono yangu, kinyume na kazi yangu, kutoka siku hii ya leo, utawala wote mbaya niliyowekewa nisiende katika njia zako.
Kutoka leo, ewe Bwana wa majeshi, ninaomba unitoe, ninaomba unitoe, ninaomba unitoe katika jina la Yesu.
Kutoka leo, ewe Bwana wa majeshi, ninaomba unitoe, ninaomba unitoe, ninaomba unitoe katika jina la Yesu.
Na kila maagano ambayo imesimamishwa kinyume na maisha yangu, niweze kutawaliwa na mapepo, niweze kutawaliwa na walinzi wa milango katika maisha yangu.
Na kila maagano ambayo imesimamishwa kinyume na maisha yangu, niweze kutawaliwa na mapepo, niweze kutawaliwa na walinzi wa malango katika maisha yangu.
Kutoka siku hii ya leo, ninavunja utawala wao, ninavunja misingi yao, ninavunja maneno yao, ninavunja maneno yao, ninavunja maagano yao, ninavunja kila kitu ambacho wamejenga kutawala njia zangu zote katika jina la Yesu.
Kutoka siku hii ya leo, ninavunja utawala wao, ninavunja misingi yao, ninavunja maneno yao, ninavunja maneno yao, ninavunja maagano yao, ninavunja kila kitu ambacho wamejenga kutawala njia zangu zote katika jina la Yesu.
Mwaka huu ni mwaka wangu wa kuinuka na kuangaza.
Mwaka huu ni mwaka wangu wa kuinuka na kuangaza.
Mwezi huu ni mwezi wangu wa kuwekwa katika ofisi yangu.
Mwaka huu ni mwezi wangu wa kuwekwa katika ofisi yangu.
Kutoka siku hii ya leo, ninatoka kwa maagano yote mabaya, ninatoka kwa misingi yote mibaya, ninatoka kwa relationship zote ambazo shetani anatumia kinyume na maisha yangu.
Kutoka siku hii ya leo, ninatoka kwa maagano yote mabaya, ninatoka kwa misingi yote mibaya, ninatoka kwa relationships zote ambazo shetani anatumia kinyume na maisha yangu.
Siku hii ya leo ninajenga ukuta katikati yangu na watu ambao hawatakikani kuwa katika maisha yangu.
Siku hii ya leo ninajenga ukuta katikati yangu na watu ambao hawatakikani kuwa katika maisha yangu.
Relationship zote ambazo niliwekewa Na roho Na mapepo.
Relationship zote ambazo niliwekewa Na roho. Na mapepo.
Na mizimu.
Na mizimu.
Na wachawi.
Na wachawi.
Zote zivunjike.
Zote Zote zivunjike.
Zote zivunjike. Zote zivunjike.
Zote zivunjike.
Zote zivunjike.
Zote zivunjike.
Zote zivunjike.
Zote zivunjike.
Zote zivunjike.
Zote zivunjike.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wale ambao wameshika baraka zangu kutoka siku hii ya leo, waachilie sasa.
Wale ambao Wameshika baraka zangu. Kutoka siku hii ya leo. Waachilie sasa.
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 Waachilie Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Wale ambao wanatawala biashara zangu kutoka siku hii ya leo, waanze kutoka, waanze kuhama, waanze kuondoka.
Wale ambao wanatawala biashara zangu. Kutoka siku hii ya leo. Waanze kutoka. Waanze kuhama. Waanze kuondoka.
Ondoka sasa.
Ondoka sasa.
Ondoka sasa.
Ondoka sasa.
Ondoka sasa.
Ondoka sasa.
Achilia sasa.
Achilia sasa.
Achilia sasa.
Achilia sasa.
Achilia sasa.
Achilia sasa.
Wale ambao wamekalia nyumba yangu, wanaendesha magari yangu, kutoka siku hii ya leo, waanze kuhama, waanze kuhama, waachilia wewe, waachilia wewe, ondoka sasa, vujika, kila maagano, vujika, kila utawala, vujika, kila misingi, vujika, kila neno, Achilia sasa, kila wingu ambalo limewekwa katika maisha yangu, liondoke, liniachilie, Maneno yote yanayotawala maisha yangu, maneno yote mabaya yanayonitawala yaachilie sasa, yaachilie sasa, Walinzi wote wanaolinda lango langu la baraka, la neema, waondoke sasa, Na siku hii ya leo, ninaomba Roho Mtakatifu awe mlinzi, wa lango, wa lango, la maisha yangu, Kutoka leo, ninajitenganisha na maagano, ninajitenganisha na utawala, ninavunja maagano yote ya maneno niliyoweka na watu wabaya, ninavunja maagano ya maneno yote katika ndoto, katika jina la Yesu.
Wale ambao wamekalia nyumba yangu, Wanaendesha magari yangu. Kutoka siku hii ya leo. Waanze kuhama. Waanze kuhama. Achilia. Waachilia. Ondoka wewe. Vujika. Kila maagano. Vujika. Kila utawala. Vujika. Kila misingi. Vujika. Kila neno. Achilia sasa. Kila wingu ambalo limewekwa katika maisha yangu Liondoke. Liniachilie. Maneno yote yanayotawala maisha yangu, Maneno yote mabaya yanayonitawala Yaachilie sasa. Yaachilie sasa. Walinzi wote wanaolinda lango langu La baraka, la neema, Waondoke sasa. Na siku hii ya leo, ninaomba Roho Mtakatifu awe mlinzi wa lango, wa lango, la maisha yangu. Kutoka leo, ninajitenganisha na maagano, nimejitenganisha na utawala, Ninavunja maagano yote ya maneno niliyoweka na watu wabaya, Ninavunja maagano ya maneno yote katika ndoto, Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Tumpigie Yesu makofi.
Amen, amen, amen.